Kwa majina yangu naitwa Godfred Hilary Mbilinyi, ndiye mwenyekiti wa kikundi cha Twili Lipangala Roadworks. Kikundi chetu kilianzisha na kusajiliwa rasmi mwaka 2019. Hivyo kikawa kimeanza kujishughulisha na kazi za barabara rasmi kwa kuhama na kuomba tenda mwaka 2020. Hivyo kilisajiliwa rasmi baada ya kupewa mafunzo na wakufunzi wetu kupata hamasa kutoka ofisi ya TARURA wilaya, mkoa na taifa kiujumla, kutoka makao makuu, ambaye mama hapa sister yetu ndio mama yetu anatembea sana mara kwa mara sana, tunamshukuru sana. Lakini pia pamoja na hivyo, huwa tunaendelea kupewa mafunzo ya mara kwa mara pale panapohitajika, kama wakandarasi wanatuita kwenye mikutano mbalimbali ya wakandarasi. Kiukweli tunafurahia sana tendo kama hili ambalo kiukweli halijawahi kutokea. Pengine huwa tunakuta tuna viongozi wetu wa wilaya, mkoa, kitaifa. Lakini leo naamini hapa hapo pengine wageni wetu toka nimeona lugha tofauti kidogo kwa mazingira yetu. Ni jambo ambalo limenifurahisha sana. Kiukweli tumefaidika katika vitu vingi sana. Cha kwanza, kupanuka katika mazingira ya kielimu, kwa sababu wanapokuja kutuelimisha hili, watuelimisha moja kwa moja na mazingira ya kiuchumi, kwa maana tunapopata tenda, tunafanya kazi, tunapata pesa. Hizo pesa inatusaidia baadhi yetu wanasomesha watoto, wanapeleka shule, wameongeza kujengea nyumba katika bajeti zao, tunafuga, tunalima mashamba, tumepanua mifumo ya kilimo, lakini pia tuna biashara kupanua kunyanyua katika mifumo ya kibiashara. Sasa katika hilo kila mtu anafanya la kwake tofauti tofauti. Japo pia kuna miradi ya kikundi kama kikundi, tumenunua bodaboda tatu, lakini tumepanda mashamba ya miti, lakini tuna mashamba ya matunda ya maparachichi.
Mmeweka utaratibu. Okay.
Hizo hela za bodaboda huwa mnafanyaje sasa?
Bodaboda zinatusaidia kama kutusafirisha tunapokuja tunapata kazi, lakini pia wakati mwingine ambapo hatuna tenda zinatumika kama kusafirisha abiria eneo fulani, inatusaidia kutuongezea kipato kwenye kikundi.
Kazi gani ambazo mnafanya kwenye tenda hizi za kwenye maeneo yenu?
Kwa zipo kazi tofauti tofauti, kuna wakati tuliwahi kujenga madaraja, kuna wakati tulijenga makaravati, kuna wakati huwa tunafyeka, kuna wakati tunachimba mitaro, tunaweka vigingi. Kwa mfano kama saizi tulikuwa na kazi ya kuweka vigingi kwenye milima pembezoni mwa barabara ili kuzuia maji yanapokuwa na kasi kubwa. Lakini pia saizi pia tuna kazi ya kuchimba mitaro kama hivi tunavyovifanya.
Ilishawahi kutokea kazi ambazo mmezifanya mkakosea, alafu mkaja mkaambiwa mrudie?
Hajawahi kutokea. Tumefanya zaidi ya kazi 10.
Kwa sababu gani?
Zote tulipewa certificate ya kumaliza kazi vizuri na zote tumelipwa, na sasa tunafanya hii hapa. Hii hapa japo bado hatujapewa malipo na hatujaikabidhi bado.
Kikundi chenu cha watu wangapi?
Tuna watu 30.
Mkipata pesa mnagawanaje ili kila mmoja aridhike na migogoro isitokee?
Sisi kwa sababu ni kama kikundi, pesa zote zinazotokea tu kwamba tumetoa matumizi yote, kinachobaki tunaamua kitu gani tuingize kwenye mtaji, kwa sababu tuna malengo huko mbeleni, pengine tuwe na gari, tunagawa kiasi fulani tunawekeza kwenye akaunti yetu ya kikundi, kiasi kinachobaki tunagawana tu kwa usawa, kwa sababu majukumu yote ni ya kikundi.